Mama zangu na dada zangu kwa ujumla wake, harakati za Al-Huda zinatambulika na zinaeleweka, lakini neno limoja, Balad umetutengenezea njia ya sisi kama vijana kupita. Wakati miaka 10 iliyopita nyuma, sisi tulikuwa wanafunzi wako, nikiwa mimi na Iseje pamoja na wengine, Cibitoke barabara ya pili pale namba 100. Zamani sana Imam Kalala alikuwa sisi akitufundisha pale. Kwa wengi sana ambao mmehakikisha mpaka leo sisi tunasimama na tunafanya hizi kazi, basi nyinyi mmekuwa kama nafasi ya mbele. Mimi niwaombee tu dua kwa Mungu Allah tabaraka wa taala, katika haya mazuri mlioyafanya iwe ni sababu ya kupata mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu kama mngelikuwa mmetulea vibaya, mimi nategemea tungelikuwa tuko wasanii, lakini mmetutengenezea mifumo. Na uzuri wa hii kazi ya Mungu unakujaga kuonekana pale ambapo mmoja wake ashakufa kwenda kaburini, ndio inaweza ikaonekana uzuri wa hii kazi. Lakini kazi hizi tunazozifanya za Al-Huda ni kazi nzito sana na sio kazi nyepesi kama mtu anavyozani. Na hizi kazi za kwenda hospitali, si tumeenda Mbimba. Nakumbuka moja katika safari ambayo tumeenda pamoja na ndugu zangu akina Balad, tumeenda Mbimba kwenda kuwasaidia wafungwa wa Mrembwe. Wakati tunaondoka katika safari, tumekwama njiani, gari imetuharibikia. Tulikaa zaidi ya masaa 3, hatujui gari itaondoka saa ngapi, hatujui fundi atafika saa ngapi, na tunalazimika twende Mbimba. Lakini tumefika na alhamdulillah, na mpaka tumerudi salama. Ujumbe wangu kwenu mama zangu, matendo yetu sisi ndio mashahidi katika haya ambayo tunayafanya. Kuna wale ambao watatupenda katika hii kazi, lakini na kuna wale ambao watakaotuchukia katika hii kazi. Hatuwezi tukapendwa na kila mtu na hatuwezi tukamridhisha kila mtu, hata tufanye kadri tuwezavyo, hatuwezi tukamridhisha kila mtu. Lakini pale tutakapokosea, tuiteni, tuambieni kama vijana wenu, kama watoto zenu, Hamza hapo ulikosea, Baladi hapo ulikosea, ili tufike salama kwa Mola wetu. Lakini mkisubiri Baladi akamilishe yote 100, haliwezekani hili. Mkisubiri kwamba Hamza Mahane akamilishe yote 100, haiwezekani. Lakini kwa haya madogo tuliyofanya, kwa huyu umri mimi niliokuwa nao, kuna vijana wangapi katika hii miaka ni wacheza mziki? Hawapo. Kuna vijana wangapi katika hii miaka tuliyokuwa nao wanafanya mambo maajabu yasiyompendeza Mungu? Lakini hapa tulivyosimama kama vijana, kwa kujitolea nguvu zetu, kwa kujitolea mchango mkubwa katika dini yetu, ifike mahala mtuombee dua katika haya. Tunakutana na mengi, tunaona mambo mengi, tunawasilimisha watu katika mihadhara. Anakuja Mkristo, unamtoa katika imani ya Kikristo, unamuingiza katika imani ya Kiislamu, anatoa shahada, lakini bado watu wataona kwamba tumepotea katika njia. Ni kweli tunaomba nafasi, watu njooni mtuambie hapa mmekosea, hapa mmepatia, lakini katika haya mwenye kutuhukumu sisi yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha sisi twende, acha sisi waende. Kuna mizani miwili, mzani wa matendo mazuri na kuna mzani wa matendo mabaya. Mazuri tunayafanya hapa duniani, fainali yetu ni kaburini. Mabaya tunayafanya hapa duniani, fainali yetu ni kaburini. Atakayetuhukumu sote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Balad pamoja na viongozi kwa ujumla wake, mimi nakushukuruni, mmetupa nafasi. Al-Huda TV leo imefika, itapeperusha habari zote hii duniani, watu wafahamu, watu waone kazi kubwa ambazo zinazofanyika hapa katika nchi yetu ya Burundi. Hizi kazi zinaomba ushirikiano, bila ushirikiano hatuwezi tukafika. Sisi Jumamosi tutakuwa pamoja kwenye harakati na mengi ya kwetu tutasema huko. Tunamwomba Mungu atudumishe sote kwa pamoja na atujalie mwisho mwema wakati wa kufa kwetu.
Ndemeye n'umutima wanje, nkabivugisha ururimi rwanje, yuko atayindi mana ikwiye gusengwa vy'ukuri kirese Imana imwe rudende. Kandi ndemeye Muhammadi Si Imana cyangwa si umwana w'Imana, ni intumwa y'Imana. Na Yesu umwana wa Mariya si Imana cyangwa si umwana w'Imana, ni intumwa y'Imana.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu na Biblia yote mwafahamu. Al-Huda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Al-Huda tunawapa elimu.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.